Alikwenda kusoma Yaman, Markaz Dammaj, na alisoma markazi ile kwa muda wa miaka 2. Kabla ya kuanza kuisoma risala hii, tumfahamu Sheikh Abdallah ni nani. Sheikh Abdallah, Sheikh Abul Khattab Abdallah bin Humaid al-Hadhrami, man hu? Kwa ufupi kama alivyojielezea yeye mwenyewe insha Allah, tumfahamu Sheikh Abul Khattab Abdallah ibn Humaid al-Hadhrami al-Yamani thumma al-Kini, Allah yahfadhuhu. Sheikh Abul Khattab hafidhahu Allah Ta'ala ni katika mashaikhi wa Afrika Mashariki, mashaikhi ambaye yeye ni mzaliwa wa Mombasa, lakini wazazi wake, baba yake ni mzaliwa wa Yaman. Kwa hiyo asili yake yeye ni Yaman. Kwa hiyo Sheikh Abul Khattab ni raia wa Yaman. Sheikh Abul Khattab ni raia wa Yaman na pia ni raia wa Kenya. Ni raia wa Yaman asili ya baba yake, familia yao yote ni raia wa Yaman, katika miji ya Hadhramaut, katika miji ya Hadhramaut, na pia ni raia wa Kenya sababu ndio alipozaliwa yeye na kukua makuzo yake Kenya. Lakini mzee wake yeye Kenya alifanya kuja tu, mzee Humeidi yeye Kenya alifanya kuja katika ishtighalati na mambo ya maisha, kafika Mombasa akaweka makazi kutoka katika miji ya Hadhramaut. Sheikh Abdul Khattab hafidhahu Allah Ta'ala, elimu yake amesomea Mombasa. Anasema alisoma Madarasatul Munawwara Mombasa kuanzia mwanzo kabisa, idad raudha mpaka thanawi, somea Mombasa kuanzia mwanzo mpaka thanawi, Madarasatul Munawwara Mombasa. Kipindi hicho walimu katika madarasa hii walikuwa kina Sheikh Abu Hashim Abdul Qadir Musawa hafidhahullah ta'ala, kwa katika mashaikhi zake Sheikh Abu Hashim katika mashaikhi zake, na pia alikuwa akilazimia Sheikh Abu Hashim hafidhahullah ta'ala, alikuwa anasomesha pale, ni mwalimu, na pia ana halakat kwenye misikiti, anasomesha misikitini. Kwa hiyo pia alikuwa akisoma misikitini katika halakati za Sheikh Abu Hashim Musawa, na pia alikuwa akisoma katika halakat za Sheikh Abu Abdul Bari Ahmad ibn al-Hajj al-Jazairi, maarufu na hivyo Sheikh Ahmad al-Jazairi, katika mji wa Mombasa, kwa halakat anasomesha. Na huyu Sheikh Ahmad al-Jazairi kama alivyomuelezea mwenyewe Sheikh Abdul Khattabi Allah mhifadhi, anasema Sheikh Ahmad al-Jazairi ni katika mashaikhi, bali yeye kuisikia dawa salafia ameisikia wa Sheikh Ahmad al-Jazairi, Sheikh Abu Abdul Bari Ahmad ibn al-Hajj al-Jazairi. Asili huyu ni Mjazairi sawa kuzaliwa, na alikuja Mombasa, alitumwa na al-Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Walikuja yeye alitumwa Mombasa kwa ajili ya kusimamia dawa na kusomesha, na Tanga, katika miji ya Tanga alitumwa Sheikh Abu Hudhaifa al-Jazairi, Allah yarhamuhu, alifariki huyu Sheikh. Hao walitumwa na Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Sheikh Ahmad al-Jazairi alifikia Mombasa, akaweka kambi Mombasa. Sheikh Abu Hudhaifa al-Jazairi, wote ni Wajazairi. Yeye alikuja miji ya Tanga kufikisha da'wa kwa usimamizi wa Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Sheikh Ahmad al-Jazairi alisoma, ni katika wanafunzi wa Ibn Baz. Sheikh Ahmad al-Jazairi katika wanafunzi wa Ibn Baz, na pia amesoma kwa Ibn Uthaymeen, amesoma kwa Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, na akastafidi kupitia kuuliza maswali fatawa na kumuuliza sana al-Imam al-Albani rahimahullah ta'ala. Amestafidi sana kwa njia ya maswali na kumuuliza na al-Imam al-Albani rahimahullah ta'ala. Lakini watu wengi Anasema Sheikh Ahmad al-Jazairi ni mwanafunzi wa Sheikh Al-Albani, ila yeye mwenyewe halikubali jambo hilo kwa sababu hajakaa kusoma kwa Sheikh Al-Albani, ila yeye amekaa kusoma kwa Ibn Baz na amekaa kusoma kwa Ibn Uthaymeen rahimahumullah ta'ala. Ama al-Imam Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, yeye alistafidi kwa njia ya kumuuliza maswali na nikashi za kiilmi sana, na alikuwa akiwasiliana sana na Sheikh Albani na akaathirika sana na Sheikh Albani rahimahullah ta'ala. Hata rai zake nyingi za kifiqhi Sheikh Ahmad al-Jazairi yeye anapita katika misimamo aliyokuwa nayo Sheikh Al-Albani rahimahullah. Rai zake nyingi za kifiqhi ameathirika kwa Sheikh Al-Albani hafidhahullah ta'ala, nyingi au zote ameshika msimamo aliokuwa nao al-Imam Al-Albani rahimahullah ta'ala. Na huyu Sheikh Ahmad ibn al-Hajj al-Jazairi Abu Abd al-Bari hafidhahullah ta'ala yuko hai mzima, yuko hai mpaka sasa hivi. Na huyu ni katika walimu, ni mwalimu wa mashaikhi wengi wa zama hizi. Sheikh Ahmad ibn al-Hajj al-Jazairi ni mwalimu wa mashaikhi wengi katika miji hii ya Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, wengi miongoni mwao kina Sheikh Abubakari Abu Musa Kiza ni katika wanafunzi wa Sheikh Ahmad al-Jazairi waliokuwa wakisoma Markaz Tauhid, kwa sababu yeye alikuwa ni mudiri katika Markazi Tauhid Maganya Kulo, Sheikh Ahmad ibn al-Hajj al-Jazairi, na kasomesha mashaikh wengi wengi sana wamepita kwake. Na yeye pia Sheikh Abdullah al-Humaid ni katika mashaikh zake ambao amepita kwake. Amemsomesha pia Sheikh Abu Hashim, amesoma kwa Sheikh Ahmad al-Jazairi, na baada ya kutoka mamlaka alikaa kwa Sheikh Ahmad kusoma kwake. Na Sheikh Ahmad al-Jazairi alikuwa ni mudiri wa Markaz Tauhid mpaka kustaafu kwake, sema ametakaad takriban miaka 5 kabla au miaka 5 4 ametakaad, amestaafu. Kwa hiyo sasa hivi yupo anasomesha, lakini sio tena mudir muntadhim wa maahad. Na akasema mwenyewe Sheikh Abdallah Al-Humaidi Al-Hadrami hadi sasa anaendelea kusoma na kustafidi kwa Sheikh Ahmad ibn al-Hajj al-Jazairi, kwa sababu Sheikh huyu yupo na kutokana na umri na pia maradhi, anaumwa, shafahu Allah Ta'ala, anasomesha pale Ghufaili mpaka sasa hivi ana darasa anasomesha, lakini darasa yake ni siku moja tu kwa wiki, siku ya Alhamis. Na vitabu anavyosomesha Sheikh Ahmad ibn al-Hajj al-Jazairi, anasomesha kutub za aqida bas na tauhid, silsila ya rasail za Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab. Lakini yeye mwenyewe hapendi darasa zake zirekodiwe. Lakini katika mashaikhi watu wazima, mashaikhi wakubwa wamekuja kitambo sana katika miji ya Mombasa. Allahu yahfadhu. Kwa hiyo wako yuko nao pale Masjid Aisha, Ufaili, anasomesha na vipindi katika mashaikhi pale katika mji wa Mombasa, na amekaa muda mrefu, ni Mjazairi lakini sasa hivi anaongea Kiswahili vizuri tu, kwa ile kukaa muda mrefu katika miji ya Waswahili. Na Sheikh Abdallah Al-Humaidi anasema kabla yeye ya kujuana na Sheikh Abdul Fadhli, wakati anasoma madarasa tu Al-Munawwara, Sheikh kipindi anaenda kusoma Damaji Yaman, alikuwa akija anamletea vitabu Sheikh miongoni mwa mashaikh pale Mombasa, anamletea vitabu. Sheikh Abdallah Al-Humaidi akakiona na kusoma kitabu cha Sheikh Muqbil. Kitabu cha Sheikh Muqbil kwa mara ya kwanza alikisoma, alitoka nacho Sheikh Abdul Fadli kutoka Yaman, akaleta kitabu Al-Makhraj min al-Fitan, ndio kitabu cha kwanza kuanza kusoma cha Sheikh Muqbil Al-Wadi'i, Al-Makhraj min al-Fitan. Akakisoma na akamfahamu Sheikh Muqbil na akaifahamu Markaz Damaj. Ndo hapo kuifahamu Markaz Damaj. Baada ya kusoma kitabu hicho akapenda usulubu wa Sheikh rahimahullahu ta'ala. Na kabla ya hapo Anasema wakati yuko thanawi yeye alikuwa akisoma sana vitabu vya Sheikh Rabi. Alikuwa akisoma sana vitabu vya Sheikh Rabi hadi kuathirika na usulubu wa Sheikh Rabi. Hakumbuki ni kitabu gani cha Sheikh Rabi ambacho amekiona hajakisoma. Hakumbuki ni kitabu gani cha Sheikh Rabi ambacho amekiona hajakisoma kipindi hicho. Kila akikiona akisoma chote. Kwa alikuwa akisoma sana vitabu vya Sheikh Rabi. Kipindi hicho hajui, yuko zake Mombasa, habari ya Damaji na nini hafahamu. Alikuwa akilazimiana na vitabu vya Sheikh Rabi na kuvisoma sana. Baada ya hapo asema Sheikh Abdallah Abul Khattab Al-Hadrami alikwenda kusoma Yaman baada ya kumaliza thanawi Mombasa katika Madrasatul Munawwara, kaa pale akaja kusoma Yaman. Anasema ilikuwa ni kati ya mwaka 2004 na 2005 alikwenda kusoma Yaman Markaz Dammaj. Alikwenda kusoma Yaman Markaz Dammaj, na alisoma markazi hile kwa muda wa miaka miwili. Markaz Dammaj kwa muda wa miaka miwili. Na likizo yake ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani alikuwa akienda Hadharamauti kwao kukusalisha watu tarawehe na imam na khatibu ya Umul Jumaa. Alikuwa akienda da'wa katika miji ya Hadharamauti kwao, asili ya saa kwa wazee wake, baba yao, baba yake, babu zake Hadharamauti. Alikuwa akienda kuswalisha tarawehe na kusoma na kuwasomesha watu ile msimu wa Ramadhani. Ramadhani tu ndo alikuwa anaondoka Markaz Dammaji. Baada ya vita, mama yake ndo alimlazimisha kurudi Mombasa. Alimuita akamwambia arudi Mombasa kwa sababu vita, kihofia hali yake ya kiusalama huko katika miji ya Yaman. Fikiri vita maarufu vilianza miaka hiyo mpaka sasa hivi. Tunaomba Allah ajalie istiqrar na amani katika miji ya Yaman, na Allah waondoe majusi hawa Al-Houthi, majusi wa Kihirani katika miji ya Yaman, kwa sababu wao ndo wanaleta faudha na vurugu na kujaribu kufanya mapinduzi kwa watawala. Wanasema aliporudi Mombasa, mama yake alimzuia kurudi Dammaji sababu vita. Ndio ile kipindi Dammaji inashambuliwa na Mahuthi. Na mama yake alimzuia kurudi Dammaji, kwa hiyo akabaki katika miji ya Mombasa akiendelea na da'wa. Akabaki kwenye miji ya Mombasa akiendelea na da'wa. Na anasema mpaka leo yeye ni talibu ilm, anasoma na anaendelea kusoma kwa Sheikh Ahmad Ibn al-Hajj al-Jazairi mpaka sasa hivi. Anaendelea kusoma kwa Sheikh huyu na kustafidi kwa durusu za mashaikh mbalimbali, mashaikh online. Anaendelea kusoma vitabu mbalimbali mpaka sasa hivi ana ratiba ya kusoma. Na mwisho kabisa Sheikh Abdallah Al-Humaidi Al-Hadharami akasema yeye mpaka sasa ni mwanafunzi na ataendelea kuwa mwanafunzi na anaendelea kusoma. Lakini dai ni shaikh katika mashaikh wa miji yetu hii Afrika Mashariki. Allahu yahfadhuhu. Kwa hiyo huyu ni kwa ufupi kuhusiana na huyu mtunzi wa kitabu hichi ambacho tunakisoma, Sheikh Abul Khattab Abdallah ibn Humaid Al-Hadharami. Na hivi ndivyo alivyojielezea yeye mwenyewe, Allahu yahfadhuhu.